Rais Rigathi Gachagua ameshabikia hatua ya Marekani kuangazia upya uamuzi wake kuhusu ushirikiano wa Kenya na Marekani katika muungano wa NATO. Gachagua, ambaye amezungumza akiwa mjini Kansas, Marekani, amesema Marekani inafaa kusitisha uhusiano huo kutokana na maovu ya serikali ya Rais Ruto, ikiwemo utekaji nyara na mauaji, huku akisisitiza kuwa yuko tayari kuwasilisha ushahidi wake. Mary Kyalo na taarifa hiyo.
Kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua amemtahadharisha Rais William Ruto kuwa wakati wake unakuja kuisha, ambapo atalipia maovu ambayo amekuwa akiwatendea Wakenya kwa kuhatarisha maisha yao, haswa wakati wa maandamano na kuinua uchumi wa taifa.
The other day when I was here, I was with some senior American leaders last Sunday. And we were watching live a meeting taking place in Murang'a where policemen were beating leaders and they were protecting armed goons. And these American leaders could not believe that it is possible for policemen to attack civilians. William Ruto, that evidence is here in America. And there's no way you can run away from it. And those things will come to light.
Akizungumza akiwa eneo la Kansas City wakati akiendelea na ziara yake Marekani, amedokeza kuwa serikali ya Marekani inapania kufanya uchunguzi kuhusu matukio yanayoshuhudiwa nchini Kenya, akisema kuwa yeye yupo tayari kuwasilisha ushahidi wa kutosha dhidi ya Rais Ruto.
The Americans want to have an investigation to unearth your business dealings with Hemedti of RSF in Sudan, where you are doing gold business and in reciprocity supplying arms to the terrorist group to kill women and children in Sudan. You cannot run away with it because we have the evidence. I was your deputy when those meetings took place. I have all the details. And we are giving those details to the Americans. And we are right here in America.
Kando na hayo, Gachagua ameiomba serikali ya Marekani kutositisha ufadhili ambao serikali hii imekuwa ikitoa kwa taifa la Kenya kufuatia maamuzi ya rais na badala yake kumchunguza Rais Ruto kama mtu binafsi.
And our request to the American government and the American people, please don't punish Kenya because of the atrocities of William Ruto. All we are asking the American government to do, once you confirm all these concerns, help us. Don't have sanctions against the people of Kenya or our country. Please, just do the right thing. Impose sanctions on William Ruto as a person.
Aidha, amemshauri rais kuwa muda wake unazidi kuyoyoma, kwani hawezi kuikimbia serikali ya Marekani.
You may push people around in Kenya. You may harass everybody in Kenya. But I don't think you have the capacity to harass the American government. And they have you under the radar. You can run, but you cannot hide. Your day is coming.
Mary Kyalo, Undugu TV.